Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI, Sulemani Jaffo ametatua mgogoro wa muda mrefu wa makao makuu ya Halmashauri ya Wilaya ya Mbulu mkoani Manyara baada ya kuagiza yajengwe kata ya Dongobesh. Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbulu Joseph Mando akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri mjini Mbulu amesema hivi sasa wanajipanga kujenga makao makuu mapya kwenye kata ya Dongobesh.
Kwa msingi huo amezingatia utawala bora na utawala wa kisheria unaozingatia maamuzi ya baraza la madiwani yaheshimiwe na vyombo vinavyofanya maamuzi ngazi ya juu. Lakini kimsingi maamuzi yanayotambulika kisheria ni ya baraza tu. Vikao vingine vyote vilivyofuata baada ya maamuzi hayo ni vikao vya ushauri, ambayo kimsingi walipaswa kumshauri waziri kama baraza la madiwani limevunja sheria katika kuyafikia maamuzi yake. Lakini kwa bahati nzuri baraza la madiwani limeazimia bila kuvunja sheria, hivyo hapakuwa na sababu tena ya kwamba jambo hili lingeingia sintofahamu. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Sulemani Jaffo, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya katika kata ya Dongobesh, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 500.
Naye diwani wa viti maalum wa tarafa ya Dongobesh Esther Joeli amesema kwa niaba ya wananchi wa eneo hilo wanatoa shukrani kwa Waziri Jaffo kuelekeza kujengwa makao makuu ya halmashauri hiyo.
Halmashauri ya wilaya Mbulu, mimi namshukuru sana waziri kwa kutusaidia, yani kuunga mkono maazimio ya madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbulu. Kwa kweli waziri amefikiri na kuona hili ni hitaji kubwa kwa jamii, na nasema kwamba waziri ametumia busara na waziri ametutendea haki, kwa sababu sisi binafsi kama viongozi tuliazimia bila malumbano, bila mvutano, lakini na waziri ameliona hilo. Tunasema asante sana waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Kwa upande wake, mwanasheria wa halmashauri hiyo Honoratus Mulokozi amesema wamejipanga ipasavyo kuhakikisha makao makuu mapya ya wilaya hiyo yanajengwa kata ya Dongobesh.
Makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu katika kata ya Dongobesh. Hii inatokana na maazimio ya vikao viwili vya baraza la madiwani, lakini pia na maelekezo ya katibu tawala wa mkoa wa Manyara kwamba sasa tumeruhusiwa kuanza ujenzi, na tulichokifanya tayari tumeshapewa ardhi ya ekari 112 bure kutoka kwa ODC ya Dongobesh ekari 62 na ekari 50 kutoka kwenye kijiji cha Dongobesh. Tulipopata hiyo, tumeanza zoezi la kuingia mikataba na wamiliki 62, wamiliki 15 wenye ekari 62. Tumeingia mikataba nao, wameridhia kwamba ardhi yao tuitwae bure, lakini pia kijiji cha Dongobesh kimeshawasilisha muhtasari ambao unaonyesha wananchi wote wa Dongobesh wamekubali kwamba tujenge maeneo, tujenge majengo ya makao makuu ya halmashauri katika maeneo yao. Sasa kwa ufupi ni kwamba tumeshaweka mpango kazi mfupi wa awali kwa ajili ya kuanza taratibu za ujenzi. Hivyo ni na wataarifu wananchi wa Dongobesh na halmashauri ya wilaya kwa ujumla kwamba watunge mkono ili tutakapokuwa tunaendelea na ujenzi huu tuweze kufanikisha tuhamie Dongobesh, tuweze kukaribisha maendeleo kwa karibu na wananchi.
Wilaya ya Mbulu imeanzishwa mwaka 1905 na kugawanywa kuwa halmashauri mbili za mji wa Mbulu na halmashauri ya wilaya ya Mbulu.